Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako na kuturn on notification. Baada ya kusubscribe kuna kengele ambayo itakuja, pia unaibonyeza mara moja.
Leo ni Jumapili ya 23 ya mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza ni somo la kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 33 mstari wa 7 hadi ya 9. Somo la pili ni somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 mstari wa 8 hadi ya 10. Lakini vile vile somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 hadi ya 20. Mada kuu ya leo ni sisi ni mwanga wa kulinda imani ya ndugu zetu. Katika somo la kwanza, Nabii Ezekieli anapewa jukumu la kuwa mlinzi wa watu wa Israeli. Leo tunakumbushwa wajibu wetu kama Wakristo. Tumetumwa kushuhudia Injili kwa maisha yetu. Wajibu huu ni pamoja na kuwaongoza wakosefu ili wapate kutubu na kurudi kwa Mungu. Tunapaswa kuwa mwanga kwa mwenzetu, sio giza. Bwana asema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Injili ya Yohani sura ya 8 mstari wa 12. Ndugu zangu, kama Mungu alivyomweka Nabii Ezekieli kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, kuwaonya wakosefu watubu, Kristo anatutuma kuwa walinzi wa wenzetu. Sisi ni walinzi wa imani. Kwa ubatizo tumefanywa kuwa Wakristo na kupewa jukumu la kuwaleta Wakristo wakosefu. Lakini pia katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 hadi ya 20, Yesu anasema, ndugu yako akikukosea muonye, patana naye, mrudishe kwa Mungu. Akiendelea kusema, asipokusikiliza chukua pamoja nawe mtu mmoja au wawili, ili kwa ushahidi wa watu wawili au watatu kila neno lithibitike. Asipowasikiliza liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa, na awe kwako kama mtu wa mataifa na watoza ushuru. Yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakuwa yamefungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Sisi sote ni walinzi wa wenzetu. Tusiwe kama Kaini aliyeulizwa, "Where is your brother?" Akajibu akisema, "Am I my brother's keeper?" Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 16. Sote tunajua kazi ya mlinzi. Tunafahamu kuwa mlinzi anafanya kazi ya kulinda watu na mali zao ili usalama upatikane. Lakini vile vile katika somo la pili la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 mstari wa 8 hadi ya 10, Mtume Paulo anatuambia tufanye yote kwa upendo. Ndiyo maana tunasema tone la upendo ni kushirikishane. Hiyo ndiyo amri mpya. Pia mpendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi, asema Bwana. Injili ya Yohane sura ya 13 mstari wa 34 hadi ya 35. Wapendwa katika Kristo, tunaposikia sauti ya Mungu kwa kupitia neno lake, Tuwashirikishe na watu wengine kwa upendo. Ndiyo maana wimbo wa katikati, Zaburi 95 kuanzia mstari wa kwanza hadi ya 8 yanatuambia: ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako na kuturn on notification. Baada ya kusubscribe, kuna kengele ambayo itakuja, pia unaibonyeza mara moja.